Msanii mmoja wa Kenya ambaye umemtaja pia una project naye huenda mkafanya, Otile Brown. Alifanya interview kama ulibahatika kuiona, akasema East Africa hakuna international artist. Wewe pia ni msanii ambaye unatokea East Africa, especially Tanzania. Maoni yako kwenye hili ni yapi?
Mimi naona ni challenge. Ni challenge. International artist nadhani kila mtu anaidefine kivyake, anatafsiri kivyake. Umeshanisoma? Kwa mfano mimi naweza naenda kuperform Saudi Arabia. Hiyo ni international move, hiyo ni international performance, hiyo ni international show. Kwamba moving from a country to another country for a performance. Na hiyo ni international performance. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu pale sio Mpwapwa pale au Mbande. Umeshanisoma eh? Lakini nadhani alichokuwa anakimaanisha yeye, kuna wasanii wameshika sana. Labda wasanii wa South Africa, wasanii wa West wanafanya vitu vikubwa sana ambavyo sisi East Africa bado hatujafikia kuvifanya. Umeshanisoma eh? Mfano mtu Nigeria, msanii anaweza akawa anatoa wimbo, katoa wimbo wa kwanza, wimbo mmoja. Si ndio? Akaenda akaja akacompete na msanii hapa ambaye ana miaka 10 kwa wimbo mmoja. Asimzidi kwa chochote, numbers, streams, pesa, shows, appearances. Wasanii kama kina Ruger, kina nani wengi tu wanaanza tunawaona. Rema anajirekodi kwenye gari, wengine tushakuwa watu tushakuwa wasanii. Lakini sasa hivi unakuta umkuti. Hiyo nadhani ni issue ya strategies. Au yule msanii anaitwa nani yule? Ashakuja Bongo, ashazura zura sana hapa. Yule binti wa South yule, Tyla. Si ndio? Ashakujaga hapa Bongo, kuna ma studio, anatoka huku anaingia huku. Katoa wimbo, kablow, sasa hivi hamna msanii ambaye amefikia ile. Nadhani alikuwa anaongelea kwa engo hiyo. Hiyo ambayo ni kitu ambacho nadhani ni more of strategies. Hatuna watu labda strategies wa kutosha. Tuna watu wa kuinvest vya kutosha. Tuna line na connection ya kutosha. Lakini kila kitu kinaenda kwa hatua. Ila mimi sitaki kuamini sana kama watu wanafanya vitu vikubwa kimataifa.
Hivi unadhani na sisi, najua kama msanii pia utakuwa unatamani na labda pia na wewe iwe miongoni mwa wasanii wakubwa huko, unadhani kitu gani pengine kifanyike au sisi tunakwama wapi?
Bana, mimi nachoona mimi ndo kama nilivyosema strategies. Unajua? Watu wanaofanya hivyo vitu ukiangalia kwa asilimia kubwa sana nyuma yao kuna watu makonko, yani kuna watu criticals, unajua? Kwa mfano natolea mfano huyo Tyla. Yule jamaa before alikuwa anafanya kazi na Sho Madjozi. Uliona movies alizofanya Sho Madjozi? Kaenda kuperform sehemu na John Cena yuko pale. Nyumba yake kawa. Unaelewa vizuri eh? Lakini sio kama labda nyimbo kwamba ndo noma mtu kaimba noma, hapana. Kwa hiyo nadhani sisi tunakosa tu hao watu noma kabisa, watu wenye lines kabisa kwamba pita hapa, toka hapa, nenda hapa, peleka muziki hapa, ingia hapa. Mimi nadhani hiyo tu ndo fact kubwa.
Hii ya kwamba sisi pengine nje kuna watu wachache sana ambao wana asili ya East Africa, labda pengine kwa sababu ya Nigeria unakuta wapo wengi sana maybe nchi za nje.
Na Waafrika Kusini na wenyewe wako vipi? Wengi au vipi nchi za nje? Au ukiacha Afrika Kusini kuna msanii mmoja tulimsikilizaga hapa alimba wimbo Prakata Tumpa miaka ya nyuma, kwamba na wenyewe wapo huku wengi, au basi hawa Nigeria hapa tunawasikiza sana Tanzania, wako wengi hapa Tanzania wa Nigeria kuliko sisi.
Kitambo.
Umeshanisoma eh? Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo inaweza kuwa fact mojawapo inachangia, kwa sababu watu wana, kwa mfano kama Saudi Arabia nina uhakika nitajaza kwa sababu kuna Wakenya wengi Saudi Arabia. Umeshanisoma eh?
Na ni uwanja ama ni club?
Ile ni kama hall, ni kama ukumbi. Najua kuna Wakenya wengi sana pale Saudi Arabia, najua nitajaza kwa fact hiyo. Lakini siku hizi muziki vitu vimebadilika. Kuna watu wana, mfano kama hii platform uliyosema TikTok. Kuna msanii unamsikia, yani kuna wimbo unakutana nao pale, hujai kuona popote, unaenda all over the world. Kwa mfano ndugu yangu anaitwa nani? Mavokali. Mavokali ana wimbo wake mmoja, watu wamejirekodi mpaka Ufilipino, makomando. Wamejirekodi Asia huko, watu wamejirekodi Marekani, watu wamejirekodi. Sio kwamba Watanzania wapo wengi kwenye hizo sehemu, hapana. Umeshanisoma eh? Ni kismart tu, yani wimbo watu wamependa, wamejirekodi. Kwa hiyo ni platform fulani ambayo mimi najua, kwa mfano mimi nina imani kabisa kuna siku hiyo platform itanipeleka dunia nzima. Kwa sababu kama ndio hivi naondoka naenda Saudi Arabia, mimi sijui kwenda kupeleka wimbo radio Saudi au TV au nikaenda kufanya interview, jamani mimi naitwa fulani, a a. Umeshanisoma eh? Kwa hiyo ni kutumia hizi platforms ambazo tuko nazo vizuri, kuandika vizuri, na mwingine unaweza kuchanganya changanya na lugha watu wakuelewe huku na huku, vitu vingine kama hivyo.
Hii generation ya sasa hivi, msanii gani ambaye kwa sababu wewe pia ni mwandishi unaimba, msanii gani ambaye au wasanii gani ambao unaona kabisa wanakuja vizuri na wewe mwenyewe una appreciate?
Wengi, mfano mtu kama Dayo. Dayo anafanya vizuri afu ana heshima sana yule mdogo wangu. Unajua eh? Yani hata ukikutana naye hivi, yani ana respect, ukimwambia bwana hivi hivi safi.
Mtu kama Lody Music anajitahidi, anaandika vizuri na platform, msanii mzuri. Na uzuri mimi ni wengi ni rafiki zangu, tunashauriana vitu vingi, tunashirikiana vitu vingi. Kwa wako wengi wanafanya vizuri, wasanii wazuri wengi wanafanya vizuri.
Okay, turudi kwenye project yako ambayo ilifanya pia vizuri, umeizungumzia hapa, lakini nataka nijue kidogo kuhusiana na mafanikio ambayo imekupa hii nyimbo ya Butterfly. Unajua imekuwa kubwa, hata YouTube numbers hazidanganyi, ina zaidi ya 500,000 huko. Imekupa mafanikio gani ukiacha haya ambayo sisi tunayaona maybe ya viewers?
Butterfly mimi ndio wimbo ambao umenipandisha ndege ya kutoka nje ya nchi kwa mara ya kwanza kabisa. Nilitoka kwa sababu ya huo wimbo. Nilienda kuperform Kenya. Umeona? Butterfly pia ni wimbo ambao una remixes kadhaa na wasanii wakubwa. Kuna msanii anaitwa Aziz Azioni ambaye anayakumbuka wakati naimba mimi niko nakumbuka niko kama sio la tatu la pili. Unajua eh? Alini approach akaniambia bwana, wimbo wako mzuri nataka tufanye. Nikafanya naye collab remix ya Butterfly ya Aziz Azioni. Nimefanya na mtu anaitwa B Classic huko Kenya, msanii mzuri anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wimbo ambao umenipeleka sehemu tofauti tofauti, na uhakika pia hata hii safari yangu ya kesho kutwa huo wimbo na uhakika una nafasi yake pia. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimezunguka sehemu tofauti tofauti duniani kupitia huo wimbo. Nimeenda Kenya, nimeenda Rwanda, nimeenda Dubai, nimeenda South Africa. Umeshanisoma eh? Nimefanya tour baadhi ya vyuo hapa hapa Tanzania, kwa mfano juzi nilikuwa CBE. Kwa hiyo ni wimbo ambao umefungua milango mingi, lakini pia hela za streams za huo wimbo pata najenga mbande, nadhani namalizia sasa hivi na gari, wimbo huo huo, unakaa sehemu nzuri, una vitu vidogo vidogo una run, unaelewa vizuri eh? Unakutanisha na watu wengi, nimepata wafuasi wengi, nimepata followers wengi, nakutana na watu wengi. Kuna baadhi ya sehemu ukiingia upate shida, vitu vinakuwa solved kiurahisi. Kwa hiyo ni jambo kubwa na jambo zuri.
Na mara nyingi mtu akitengeza ngoma ikawa kubwa, kuja kutoa ngoma nyingine ifunike ile inakuwaga ni kazi. Wengine huwa wanapotea kabisa, akishatoa nyimbo moja anapotea. Mfano Benson alitoa nyimbo inaitwa Hauzimi, mpaka leo anamuita Benson Hauzimi, lakini hajawahi kutoa ngoma ikafunika ile. Haikupi stress hii ngoma yako
Ah, no, mi hainipi stress. Mimi naendelea tu kufanya na I have fun, naendelea kuenjoy. Naendelea kutua, na nafanya kama mimi na enjoy tu muziki. Umeshanisoma, sishindani na muziki, sishindani na ngoma, na enjoy. Mwenyezi Mungu atakapoifikisha inshallah, nitakachokitoa kitakapofika alhamdulillah.
Hawazi kama sasa nyimbo ambayo inatakiwa ije, yani inatakiwa ifunike ile.
Ah, hata mimi naona tu kawaida. Najichallenge tu mwenyewe, nikitoa ikifanya vizuri poa, isipofanya vizuri poa. Umeshanisoma eh? Kwa sababu kabla hata ya hapo kuna watu walikuwa wananiambia, ah, unajua umefanya wimbo bado kidogo na Ben Pol, ule wimbo umeenda mbali sana wewe, kwa kuja kufanya wimbo ambao utafikia utabiti huo wimbo. Si rahisi sana, lakini mbona nikuja nikafanya wimbo akafanya poa. Kwa hiyo ni step by step.
Okay, Butterfly ni nyimbo fulani hivi, lakini sasa hivi kuna upepo wa mapiano. Kila mtu anazichapa hizo, anakuambia anataka kwenda international na kuangalia pia soko jingine wanaingia vipi. Kwa upande wako pia unaizungumziaje mapiano na yapo yanakuja
Mimi mziki wowote mimi nauzungumzia tu poa. Umeshanisoma eh? As long as mtu anaweza kuimba hivyo akiimba na anapata riziki, mimi naona poa. Mimi nafanya pia sijibani. Mimi nazo hizo mziki ambazo nishazirekodi za hivyo na collabs ambazo nishashiriki. Kwa mfano Kenya kuna wimbo nimefanya na msanii anaitwa collab moja, kuna Cartoon 47, kuna mtu anaitwa Saru, dada anafanya vizuri sana Kenya. Kuna mtu anaitwa Reckless, kuna mtu anaitwa Big Classic, kuna na mimi. Hiyo ni collab niliweka verse ya mapiano imefanya vizuri sana Kenya. Kwa hiyo mimi sijibani, muziki wote nafanya. Mpaka magenge toni kama yale yanayo sound Kenya. Mimi ninayo, muda ukifika watu watayasikia tu.
unayachapa hivi?
Mimi sijibani, si limit.
Okay, una management ambayo inasimamia kazi zako ama unafanya kazi wewe?
Mimi hapa mimi ndo naweza kusema mimi ndo boss, au sio bwana? Ila nina watu kwamba bwana wewe utanisaidia kitu hiki, wewe utakuwa manager, utapokea bookings, wewe utaedit picha, utakuwa mtu wa graphics, wewe utasafiri pamoja, utakuwa unafanya hiki na hiki na hiki, si ndio? Kwa mimi ndo nina watu wangu ambao nimewatengeneza, wamenizunguka, tunagawana tu majukumu, ndo wale ambao naona kila ninapoenda na kuaga nao pembeni. Wewe utakuwa una upload nyimbo, wewe utakuwa unafanya hiki, vitu kama hivyo.
Mna mkataba, mnafanya kimkataba?
Mimi hao ni familia, yani watu wangu wote nafanya nao ni familia, watu ambao asilimia kubwa sana ni Wananijua kuanzia siku miaka ya nyuma, kuanzia tunaanza na nini. Kwa hiyo ni more of the family, kinachopatikana tunagawana.
Na pengine sasa haijawahi kutokea management kubwa ikakuapproach kwamba Wyse njoo tufanye kazi, tuangalie tuna move vipi kutoka hapa tulipo.
Imewahi kutokea na kuonyesha hapa, lakini ni siri yako. Miaka mingi sana iliyopita. Utaandika hapa ni mwaka gani? Utaangalia hapa ni mwaka gani?
Okay.
Tarehe 19 Oktoba mwaka 2020. Hii ni 2024.
24.
Kwa hiyo ishatokea hiyo. Wakati naanza hii lebo na kuonyesha hapa, msanii wakati anaanzisha lebo yake. Mimi ilikuwa ni moja ya options, unajua? Japo labda hatukuelewana terms vizuri ama kuna vitu hatukuafikiana vizuri, unajua? Lakini wapo watu washawahi kutokea, hata Kenya kuna watu washatokea wengi. Ila na mimi naangalia, si ndio? Japo na mimi kuna namna muda fulani napenda sana uhuru na nini. Lakini naangalia siku mtu ambaye nitaona kabisa tuna agreements ambazo zinaoana, zinafikiana kwa sababu ni biashara na tuna lengo la kusogeza kutoka nilipo kwenda mbele zaidi, it's fine, tunafanya.
Hivi ugumu upo wapi? Msanii akiwa anaanza hana jina, yuko radhi asaini kwenye management yoyote mradi aende, lakini wewe una jina, kuna namna unasema unahitaji uhuru sometimes na vitu kaa hizo. Unadhani vitu gani hasa pengine wasanii wanatakiwa wazingatie before kuingia kwenye lebo, kwa sababu kuna malalamiko mengi yanatokea,
Wawe na wanasheria. Kuwa na mwanasheria wako mzuri akakutafsirie mkataba. Kaa na mkataba wako mpaka utosheke siku kadhaa, mtu anakufafanulia, elewa, nenda jua sasa kwamba yo hii ni ita favor direction yangu ama haito favor direction yangu. Hapo huwezi ukapigizana kelele na mtu wala huwezi ukagombana na mtu. Lakini kama ukienda tu kichwa kichwa ndo nadhani vinakuja vinatokea vitu kama hivyo. Ama kuna watu wengine mtu anaweza kama mkataba wake uko tu sawa, lakini labda anaona nimeshakuwa nataka niendelee mwenyewe. Hivyo pia vitu vinatokea, si unajua? Kwa mfano labda anaona, mbona kumbe mimi naweza kuingiza milioni 50 60. Lakini kwa nini milioni 50 60 nigawane na mtu tena, unajua? Wakati nishafika kwenye position ambayo naweza nikawa ya, kwa vitu kama hivyo, kila mtu anakuwa na matakwa yake. Wengine wako sawa, watu wengine wameridhika fresh.
au sio? Kwa hiyo unajiona ukija kuingia kwenye lebo wewe binafsi au bado bado?
Mimi napenda muziki, unaona? Kwa hiyo nikifanya kija kufanya kazi, kwa sababu mimi nishawahi kufanya kazi chini ya lebo actually. Nishafanya kazi mimi chini ya Ben Pol, si ndio? Kwa inaitwa Pizza Inc. Unaona? Nishafanya. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo ikija kutokea mtu anataka kupeleka
Kwa Ben Pol hapo mkataba uliisha ama ilikuwa ni mnafanya tu kama familia?
Ile pia ilikuwa kama familia. Ben alipenda talent yangu, akaniambia mdogo wangu kaa hapa nikusaidie, na of course alinifikisha sehemu, akaniaminisha sehemu. Basi mambo yakawa mengi, ratiba zikawa zimemtight, na mimi mlikuwa unaona kabisa nishakuwa sasa hivi, labda niache nafasi ya kusaidia watu wengine, lakini bado ni brothers. Kama nataka ushauri nitampigia, au kama yeye kuna kitu mdogo wangu nishauri kitu fulani nitamwambia. Unajua zile ni mtu poa sana, ni mmoja mtu ambaye na uhakika popote pale akiona movement yangu yote atakuwa yuko proud kwamba dogo nilimuona Dodoma nikamwambia una talent na nini kabla hamjui mtu yoyote. Kwa hiyo ni njia nilipita na ni kitu kizuri. Kwa hiyo ikitokea kitu ambacho unaona kina direction nzuri, why not, unafanya.
Kwa sasa hivi mnazungumza na Ben Pol, maana kuna time ilikuwa inaonekana kama kuna vitu havijakaa sawa.
Tunazungumza sasa hivi, yani tunazungumza kabisa, ni bro wangu. Na kama unafuatilia hata tuzo ile nilochukua, ni mmoja wa watu ambao aliposti, alikuwa very proud, alifurahi sana. Beni ni mmoja wapo. Yaani unajua mimi na bro na Beni ilishavuka kwenye urafiki au ushikaji. Mimi mama yake Beni naweza isipite mwezi sijaongea naye. Na uhakika naye anaweza asipite muda hajaongea na mzee wangu, mama yangu, unajua? Mdogo wake Beni wa mwisho ndo yani huyo ndo mdogo wangu kabisa, yani huyo hawezi kupita siku ngapi jana anambia bro haja nipigia simu. Wa kike amemaliza chuo juzi juzi UDOM. Umeshanisoma eh? Ambaye hata mimi mwenyewe nakumbuka ndo nilikuwa namsaidia ku apply chuo, tujaze kozi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo ilishavuka kwenye ushikaji, ilishakuwa undugu. Na ndugu wenyewe wanakuwaga tu ndugu. Hata ikitokea nini, changamoto zinakuwepo, misunderstandings zinakuwepo, kupishana kunakuwepo, lakini watu wakisha.